Crazy Rocket now available on PMBet.
Tupo Babati. Jambo kubwa zaidi ni mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara, Yanga dhidi ya Fountain Gate kesho majira ya saa 10 kamili pale katika dimba la Kwara. Nipo na Baraka Yanga. Huyu bwana nataka niambie hapa maandalizi yao yapoje, lakini tayari wamekwisha anza kuonesha uwepo wao huku Babati. Lakini kuambia kwamba PMBet ndio mchongo wa mjini, nenda sasa ukabashiri kupitia nyota 149 nyota 23 alama ya reli kwa kwamba unatumia simu ndogo. Mimi naitwa Kaina, nipo na Amani Ndimbo. Baraka, naona unazirudi ndugu yangu.
E bwana, raha raha sana kutokea Dar es Salaam mpaka kuja Manyara, jiji moja hatari sana ndani ya Babati.
Unayaweza? Unayaweza?
Tumepokelewa vizuri, yani unaishi kistaa, unaishi kwa furaha, unalala pazuri, unapokelewa vizuri, yani raha tu Babati.
Umekuja ugenini umepokelewa vizuri?
Nimeogelea kwenye ziwa Babati na nimeogelea kwenye ziwa Babati.
Eh? Wamekuelekeza hadi njia za starehe.
Yani nikitaka kuoga nakuja ziwa Babati naogelea.
Eh?
Yani mji wa Fountain Gate lakini na uchafua mimi.
Eh.
Yani nautumia kuliko yeye anavyoutumia.
Sawa bwana Baraka, mimi nataka mniambie hizi shangwe zenu zinaashiria nini? Mchezo mwingine, mchezo wa ugenini, sio mchezo wa kubeza pengine kwa upande wa Young Africa, lakini kwenu tayari kama mnaonekana na nyuso za furaha za kuhakikisha kwamba mnajiamini na timu yenu.
Nyuso hizi za furaha zinasababisha yule Godianga bana mkorofi.
Ndugu yetu.
Nyuso hizi za furaha zinasababishwa na vitu viwili kama sio vitatu. Kitu cha kwanza, Young Africans tumekuja hapa kuchukua alama tatu. Hizi alama tatu tumeona ishara zote za kwamba alama tatu ni za kwetu. Kuanzia mapokezi, sawa, kuanzia huduma tunazozipata hapa, kuanzia wanachama waliojitokeza kukata kadi za wanachama wa Young Africans, watu wanaojisajili, wanaolipia kadi zao. Hilo la kwanza. La pili, tunayo furaha kubwa kwa sababu jana msemaji wetu Ali Shaban Kamwe alitangaziwa adhabu. Adhabu imetangazwa ndani ya siku moja na pesa imepatikana kabla siku haijaisha.
Milioni 5.
Imepatikana kabla siku haijaisha na watu wa Babati.
Milioni 5 cash.
Watu wa Babati wamemaliza. Hela imepatikana kabla ya nini, siku haijaisha. Yaani ukimgusa Ali Kamwe umewagusa wananchi.
Ile faini ya milioni 5 kutoka kwa shirikisho la mpira.
Ali tumemwambia kazi yako ni kuongea, masuala ya adhabu na faini ni juu ya wananchi. Yaani sisi ndo tunahusika nazo. Kwa hiyo kama wananchi wanamkomoa Ali, hapana, wanatukomoa sisi na sisi hatukomoleki kwa sababu tunafanya kitu tunachokipenda. Ali anatunenea vyema na anatuwakilisha vyema. Hivyo basi tuko tayari kupambana naye, tupo tayari kumtetea, tuko tayari kushikana naye bega kwa bega. Milioni 5 tumeshapata na nyingine tunazokusanya hizo tutaachia ndugu zetu TFF.
Eh?
Zitakazozidi tutawapelekea TFF.
Kwani wamewaambia wao wanasikia hela, si adhabu kutokana amekosea?
Baba, adhabu zinakuwaga milioni 1, milioni 2, hazizidi hapa. Labda utoe, labda ufanye kosa ambalo ni nje ya kikanuni, kosa la ajabu sana, ndio adhabu unapewa adhabu kama hizo.
Hakuwa peke yake lakini.
Lakini makosa ya kikanuni milioni 1, milioni 2, lakini wametupa milioni 5, maana wameifanya Yanga ni mtaji.
Eh?
TFF wameifanya Yanga ni mtaji, sehemu ya kumalizia shida zao. Sasa sisi wanayanga tunawaambia haina shida kwa sababu Yanga ni kubwa. Sisi tuko tayari kuwa sponsor. Toeni, mtangazeni mwingine, tutachanga, tutawapa hela.
Kwa mmewaongezea milioni 5 kujumlisha
Tumewaongeza, tunawapa na nyongeza milioni 6, tunajumlisha milioni 2.5 inakuwa milioni 7.5.
wa bwana.
Tunawapa.
Bwana Baraka, lakini tukigusia kwa upande wa ubora wa Yanga, mchezo wa mwisho ulikuwa ni wa kombe la shirikisho, mtu kala chuma 8 pale. Pengine labda hii kasi mliomaliza nao kwenye mchezo wa mwisho, wategemee hilo Fountain Gate?
Mpira ni mchezo ambao hautaki kuja na matokeo mengi uwanjani, si umeelewa? Ni mchezo ambao wanaume 11, wanaume 11 wanakutana uwanjani. Kwa hiyo kusema kila mtu atafunga goli 8, 9 ngapi, sio kweli, huo sio mpira. Lakini naamini inakwenda kuwa mechi nzuri na Yanga kivyovyote lazima tupate magoli mengi katika mechi hiyo. Kwa hiyo ni waahidi wana Tabora, wanaitwaje hapo? Babati au Manyara, wana Manyara, shuhudieni magoli mengi.
Watu wa Manyara. Unawataka wa Tabora eh? Umewamisi eh?
Azizi amekuja kwa ajili ya kuwapa raha wana Manyara.
Mtenje anasema ana zawadi yenu ya Pasaka.
Na Mobeto kaja. Nani huyo?
Mtenje
Ana zawadi yetu.
ya Pasaka utaiona kesho.
Angalie. Angalie hiyo zawadi ya Pasaka. Kuna mtu leo anaanza kupewa leo pre Passover gift.
Sio mzalendo.
Kuna mtu leo anapewa pre Passover gift leo.
Shukrani bwana Baraka.
Asante sana.